Wakfu wa M-PESA kupitia mpango wa Pamoja Tuungane umesambaza vyakula vya msaada kwa takriban familia 4,000 zinazokabiliwa na athari mbaya za ukame katika kaunti ya Kilifi, katika azma ya kupiga jeki juhudi za serikali za kukabiliana na baa la njaa katika kaunti hiyo zilizoathiriwa vibaya. Mpango huo hivi majuzi pia ulisambaza vyakula kwa familia 200 katika kaunti ya Kitui na familia 200 katika kaunti ya Nanyuki. Mpango ambao ulizinduliwa mwezi Aprili kwa lengo la kuwarai Wakenya kutoa msaada kwa wale wanaokabiliwa na athari za ukame wa muda mrefu, ambapo shilingi milioni 51 zilikusanywa. Hatua hii ya ziada ya wakfu wa M-PESA katika kaunti ya Kilifi inalenga kaunti ndogo ya Ganze iliyoathirika zaidi.
So we're here in Kilifi today to distribute part of our Pamoja Tuungane food. We've collected over 200 million from our business and from our two foundations, Safaricom Foundation and M-PESA Foundation. And we are glad to have been part of this, to distribute food in Bamba in Kilifi to families that are been affected by the drought situation in the country. And this is just part of delivering our purpose as a business.
So His Excellency the President has challenged all of us, my ministry, other ministries, and all the players to come up with resilient measures to ensure that in future we are able to manage the drought without lacking food. And as you are aware, yesterday he directed that in all the events where the cabinet secretaries are, we should plant trees, and he's starting a campaign for tree planting so that we increase our forest cover and we try to avert the effects of climate change.